Duniani kote, bandari ni sehemu muhimu sana kwa usalama wa nchi na huwa haipaswi kutolewa kiholela tu kama ilivyofanyika hapa kwetu. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Hamed alipoulizwa katika Baraza la Wawakilishi kuhusu uzoefu wa kampuni iliyopewa bandari yetu na iwapo serikali iliwahi kuifanyia tathmini kabla, alijibu jumla jumla tu kuwa kampuni ni nzuri na inajulikana kimataifa, na hivyo serikali haikuona haja ya kuifanyia uchunguzi kwa sababu ilikuwa imejiridhisha kuhusu uwezo wake. Binafsi mimi siamini kwamba Dr. Khalid mwenyewe alikuwa anayaamini alikuwa akiyasema. Suala la kujiuliza, uwekezaji uliofanyika uko wapi? Sasa ni miaka miwili tokea mwekezaji ambaye mwanzoni tuliambiwa ni kampuni ya Balor kama nilivyozungumza, kisha akageuka kuwa ni African Global Logistics na hatimaye akageuka kuwa ni Zanzibar Multipurpose Terminal, akabidhiwe bandari. Ni miaka miwili sasa. Wananchi wa Zanzibar wanajiuliza, mwekezaji huyu amewekeza nini hadi sasa? Na labda ili wenzetu mtatusaidia, maana sisi tunajitahidi kutizama, hatujaona uwekezaji. Kinyume chake, kama ilivyo kawaida ya miradi ya kijanja janja kama hii, ni serikali kupitia fedha za wananchi masikini wa Zanzibar ambao wanakamuliwa kodi za kukomesha kila uchao ndio iliyowekeza tena kwa gharama zinazoonyesha ufisadi mkubwa katika bandari hiyo na kumjengea mwekezaji huyo mazingira ya kuja kuchuma kwa migongo ya wananchi maskini wa Zanzibar. Hapa niwakumbushe tena jambo ambalo nililisema kwenye mikutano ya hadhara, nakumbuka miaka ile, kwamba miezi michache tu kabla ya huyo anaitwa mwekezaji kupewa bandari hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la bandari la Zanzibar ilitumia fedha za walipa kodi wa Zanzibar kiasi cha shilingi bilioni 17 kununua vifaa vya bandari na kuweka mfumo wa e-port. Wewe unasema unataka kumleta mwekezaji na haiwezekani kama mmezuka tu. Sasa huyu mwekezaji si ndio atumie gharama kuwekeza na kuwekeza huduma? Vipi miezi michache tu kabla wewe serikali unaitafuta mwekezaji ndio unatoa fedha za walipa kodi, unanunua vifaa kwenda kumfungia, unaingiza mfumo wa e-port, halafu unamkabidhi yeye.